Unavyoona Yanga, unavyosema tunakunywa supu, unaweza kuona jambo lile la kijinga sana. Na sisi tunakebei kweli la kijinga, lakini lina faida ndani yake, linawaunganisha watu, wanakuwa kitu kimoja. Tukio lile unaweza kuona kwamba ni la kijinga kweli, la kijinga, lakini linawaunganisha watu mpaka mtu wa chini kabisa, mtu wa chini kabisa naye anajumuika. Yanga yetu na viongozi wao wanawaona pale, atamuona Arafati, atamuona injinia, atamuona Ally Kamwe, hata ule mtu wa chini. Hata akimwambia Ally Kamwe, injinia nao anamfanyia hivyo, wanajua tuko pamoja. Sio, unanielewa mpaka hapo? Klabu yetu sisi ina utofauti huo kuanzia juu mpaka chini. Hapa kuna gap kubwa, kuna ukuta umewagawanya hao wa huku hao wa huku. Sasa hii kitu wanaichukulia kama kawaida na hakuna mtu anayezungumzia, lakini hatari kwa klabu. Klabu lazima sasa hivi ina wanachama wapya wanaoingizwa wapya, lakini hawana wanachama wapya wanaoingizwa. Ni wale wale wa zamani. Sasa klabu gani haikui? Klabu lazima ionekane na grow. Sasa wanachama ni wale wale, kwa nini? Kwa nini shida iko wapi? Matatizo gani? Hawa wasemaji wengi kuona sio wanachama wa Simba ujue.
Sasa
Hey, kwa sababu ni wazee ndio wanachama. Vijana wengi sio wanachama. Kwa nini wasitoe kadi watu wakajiunga na timu yao? Si timu yao.
na kuna faida kujiunga.
Hey, watu wanaona fahari. Mimi watu wananipigia mikoani huko, mchungaji mimi nataka kadi. Sasa mimi hata kuzungumza nitazungumzia wapi? Kwa hiyo panatakiwa patikane kuanza kuyaunganisha mashina yote, yani matawi yote yaunganishwe kitu hiki kimoja. Sasa nani ya kuyaunganisha hayo matawi? Na matawi ukiyaunganisha, Simba ndio inakuwa imara. Hata mechi ikifika mnawapa wale timu yenu hiyo hapo, fanyeni mnavyojua nyie. Ndio mimi ninavyojua. Timu ikienda Iringa, wanakabidhiwa wanachama kazi yao. Timu ikienda Singida, ndio maana mechi za Simba zinakuwa ngumu. Yaani wanachama kule Iringa au Mbeya au Moshi, timu ikienda kule wanao wanakuwa kama hawashirikishi chochote. Sasa hili ni tatizo ambalo inabidi lishughulikiwe na uongozi. Kwa hiyo hapa kuna mlolongo mkubwa ambao unasababisha Simba isiwe moja. Nje hapo mnaona kama ni moja, lakini mwanachama leo ukimwambia hivi kiongozi wako muona naye lini, wengine hawajawahi hata kuwaona, lakini viongozi wa klabu. Sio, unaelewa mpaka hapo? Hapa juu panahitaji washuke wawe jirani na hao wanachama. Sio, unaelewa mpaka hapo? Hiyo ni moja. Pili, jengo papatikane sehemu ya kukutania, sio kwenye mabaa.
Mchungaji?
Hey, yani wapatikane sehemu ya kukutania. Jengo silipo, tengenezeni watu wakutane pale. Wazee wa Simba, umeona bwana, vijana wa Simba, umeona bwana, wanasema tunaenda klabuni kwetu. Sio, umeelewa? Wale wanapanga mipango yao. Hasa hata klabu kwao hawafiki.
Mchungaji mwongea kitu cha maana hicho.
Hilo ni tatizo nalo. Unajua mimi ni mtazamo wangu mimi ni tofauti na watu wote. Kwanza uelewe.